Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo basi tunaanza na zaburi yetu ya wimbo wa katikati ambayo inasisitiza juu ya faida ya yule aichaguaye njia ya Bwana. Huyu hujiletea faida maishani mwake, maisha yake huwa na baraka. Bwana humpatia virutubisho kama mti ulioko kwenye vijito vya maji unavyorutubishwa. Katika somo la Injili tunagundua kwamba Mafarisayo walikosa virutubisho toka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu anaishia kuwaita kwa jina baya kabisa. Wanaonekana kama makaburi ambayo yaliyojaa na uozo. Yanaonekana kwa nje ni mazuri, lakini ndani yamejaa uozo. Kwa nje yanaonekana kama yamepambwa vizuri sana, lakini ndani kumbe yana uozo. Ndugu zangu, hii ni sifa mbaya sana kwa hawa Mafarisayo, na kwa kweli kama walikuwepo karibu, kweli waliumbuliwa sana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno haya. Yaani walikuwa wanafiki wa hali ya juu, kuficha mambo, kuonekana kwa watu kuwa ni wema, lakini kumbe kwa ndani walikuwa ni watu wabaya sana. Na ukweli ni kwamba wale watu wa namna hii hukwaza watu kwa kiasi kikubwa sana. Unakuta wanaheshimika sana, wanasifiwa vizuri, hata watu wanawapeleka watoto na ndugu zao wakafundishwa na wao. Lakini sasa wanapokuja kutambua kwamba kuna matendo ya sirisiri yanayoendeshwa chini chini na hawa watu wanaopewa heshima hivi na jamii, huishia kudharaulika kabisa. Si ndugu zangu, wengi wetu tuna tabia ya kuficha mambo ili tuonekane wema. Tunatumia matakatifu kuficha dhambi zetu. Kama tumeishi kifarisayo kwa miaka yote hiyo na kuweza kuwadanganya watu kwamba sisi ni wema, basi cha kufanya leo ni kubadilika tu, kuishi ule wema tunaouonyesha kwa nje. Kila mmoja ajionee aibu kwa unafiki anaoufanya mbele za watu, kwamba anapofanya hivyo ajue ana mtu anayemfuasa, ajue ni kioo, kuna watu wanakuiga. Kila mmoja ajione kwamba anayemfuasi, anayemuona yeye kuwa ni kioo kwake, na hivyo basi aone huzuni kumkwaza. Kweli ni kwamba tuna dhambi nyingi sana za kuwakwaza wenzetu, kwani mara nyingi tuna tabia ya kutenda bila kufikiri kwamba kuna wanaotutazama. Hivyo hata katika sala zetu ni lazima tuombe msamaha kwa wale tuliowakwaza wenzetu walio wadogo. Tujikabidhi kwa Mungu kila siku, tukija kwake na kuomba neema zake kwa kila siku, hakika tutaepuka dhambi hizi za makwazo, kwani Mungu atatuongoza, na katika kutuongoza hatutapata hasara ya kuwa na dhambi na kuwakwaza wenzetu, na tutaacha kujificha ficha, kuonekana mwema kwa nje, kumbe tumeficha uovu ndani. Wengi wetu tunawakwaza wenzetu kwa sababu ya kuacha kusali. Mioyo yetu inakuwa migumu na kushindwa kuona hasara ya matendo yetu kwa wengine. Tuongozwe na roho ya Paulo katika somo la kwanza, anavyotuambia katika somo la kwanza, tukwepe baadhi ya matendo mabaya ya mwili kama vile uzinzi, uasherati, wivu, hasira, ulevi na mengine mengi anayotaja Paulo katika somo la kwanza. Ndugu zangu, tupambane na unafiki wetu. Unafiki ni tabia mbaya sana. Unafiki ni kujionyesha mwema, kumbe hauko mwema. Ni uovu uliofichwa ndani ya moyo na kupambwa kwa upendo wa uongo kwa nje. Unajifanya wewe ni mwema na nini, lakini moyoni umeficha uovu ambao umeupamba nje kwa upendo. Ukweli hii siyo tabia njema. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatuumbua kwa injili yake kwamba sisi ni wamoja, mmojawapo kati ya Mafarisayo wa siku hizi. Tunapata sifa kwa sababu ya dini ya Ukristo wetu, lakini ukweli ni kwamba mioyo yetu iko mbali. Tunatumia tu dini kuficha dhambi zetu. Kila mmoja apambane na unafiki wake ili basi aweze kuwa mtu mpya. Tibu moyoni, ukishatibu moyoni hata nje utaonekana safi. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.